I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada hii yetu ya pili, nao kujieni kutoka kanisa la Gospel Outreach Salgaa. Naitwa John Gatata. Yesu Kristo ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nataka kukuletea ujumbe ambao kichwa chake ni kuwa na tumaini. Bwana asifiwe sana. Katika maisha hii tunayoishi, kila mtu ana mambo ambayo anatarajia. Wengine wako na ndoto kubwa, lakini kila mtu anatarajia maisha mazuri. Lakini saa zingine mambo hayaendi vile unakusudia. Mara nyingine unataka habari ikuwe hivi, unakuta sio hivyo tena. Na ndiyo hiyo sababu ninawaletea habari ya kwamba hata katikati ya mambo, wakati yamekuwa magumu, wakati mambo hayaendi vizuri, ni vyema kuwa na tumaini. Maandiko yametuambia habari ya huyu mzee anaitwa Zakaria na mkewe Elizabeth, ambao Biblia inasema walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao walitenda mambo mazuri katika nyumba ya Mungu. Zakaria alikuwa ni kuhani katika nyumba ya Mungu, lakini ingawa walikuwa hiyo yote, walikosa mtoto. Bwana asifiwe sana. Shauku ya moyo wao na tamanio la moyo wao, kama jinsi ilivyo kwa kila mzazi, ni kupata mtoto. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea juu ya mtoto, tunaongea juu ya dreams, maana ndoto zetu zinafananishwa na mtoto. Tunaongea juu ya dreams, tunaongea juu ya mambo ambayo watu wamekusudia, mambo ambayo watu wanatarajia, na mambo hayo hayajaweza kutimia. Leo na ujumbe wa kukuambia inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kama iliwezekana kwa Zakaria na mke wake kuitwa baba na mama, hata na wewe siku ya leo, that dream ambayo umeomba siku nyingi, it will be a reality. Praise the name of the Lord. Lakini ni mambo gani yaliyosaidia hawa wazee wawili? Maana maandiko inasema walikuwa wazee. Ni mambo gani? Jambo moja tumeona ni kumtumainia Mungu hata wakati wewe hauelewi unatumainia nini. Bwana asifiwe sana. Katikati ya hiyo giza ambayo uko ndani yake, kumtumainia Mungu ya kwamba asubuhi itafika ni jambo la muhimu sana. Kila mtu akilala huwa analala akijua asubuhi itafika. Bwana asifiwe sana. Hata usipoomba asubuhi bado itakuja. Bwana asifiwe sana. Ama kuna mtu anaenda kulala na unalala haujui asubuhi itakuja, umeingia tu kwa giza, ati uanze kuomba Baba katika jina la Yesu ikuwe asubuhi. No. Each person unapoenda kulala huwa unalala ukiwa na uhakika ya kwamba asubuhi itafika. Bwana asifiwe sana. Usiku unaweza kuwa na ndoto mbaya, usiku unaweza kosa usingizi, but one thing you are assured, katikati ya hiyo Ya kwamba asubuhi inakuja. Na ndio hiyo neno ikasema ya kwamba kilio kinakuja usiku. Maana mambo mengi inakuja usiku. Magonjwa yanakujaga usiku. Bwana asifiwe sana. Saa ile mtu ameshinda vizuri, usiku kifua imefungana, usiku sijui nini, usiku nini. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati ya hiyo usiku ya magonjwa na giza totoro na nini, kuna matumaini ya kwamba asubuhi itakuja. Bwana asifiwe sana. So hawa Zakaria walimtumainia Mungu hata wakati hawakujua kama itawezekana, but walishikilia Mungu ya kujua ya kwamba itawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata na wewe siku ya leo, mambo ambayo unapitia ni vizuri kutumainia Mungu katika njia zako zote. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo litatusaidia ili mambo haya yafikie ni kuwa na mtazamo ulio bora. Bwana asifiwe sana. Kwa kizungu tunaweza kusema is to have the right perspective, mtazamo wa mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine sisi zote tunajikuta tumevunjika moyo, lakini tofauti ya yule atakayesimama na yule atakayeshindwa ni mtazamo, jinsi alitazama hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Hii habari ilivyokufikia, jinsi ulivyoitazama, hiyo ndio inaletaka utofauti. Bwana asifiwe sana. Katika Habakuk 3:17 na 18 anasema, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu haitakuwa na matunda. Tabu za mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Habakuk anaanza kuelezea kitu ambayo nataka pia na wewe uanze kuona. Habakuk anasema hata kama hakutakuwa na ng'ombe, hata kama mizabibu haitazaa, hata kama mambo haitaenda vile itakuwa, lakini mimi kitu moja ninajua, nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kusimama na yeye hata wakati mambo haiendi vizuri. Tumeona ya kwamba Zakaria alikuwa ni kuhani. Hata kama aliona aibu, hata kama watu walisema mambo mabaya kumhusu, hakuna siku moja Zakaria alikosa kufanya kazi ya Mungu. Aliendelea kumtumikia Mungu no matter what. Na Mungu anatafuta watu ambao hata mambo yawe aje, wako tayari kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu hatafuti watu ambao wanatafuta visababu vya kutomtumikia Mungu. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia Mungu hata katikati ya sababu. Bwana asifiwe sana. Watu wamekuwa na shughuli nyingi, watu wamekuwa so busy na mambo yao such that ni kama hata wameweka Mungu kando. Umewahi sikia ya kwamba kulikuwa na ushirika na watu hawakuja ushirika? Ukiuliza watu kwa nini hukufika ushirika? Sema, hey, kwani hukusikia mvua vile ilinyesha? Wapi? Na ni manyunyi tu iligonga tu kwa nyumba, tak tak tak. So, basi asante Mungu, leo siendi ushirika, niko na sababu. Bwana asifiwe sana. I have a reason. Kwa nini hukuja ushirika? Nilikuwa nasikia vibaya kichwa. Wewe enda ushirika, utaponea huko. Bwana asifiwe sana.
Usitafute sababu ya kutomtumikia Mungu. Tumikia Mungu katikati ya hizo sababu. Bwana asifiwe sana. Zakaria hakukosa kumtumikia Mungu kwa sababu hawakuwa na mtoto, kwa sababu walikuwa wameomba Mungu na hawakuona jibu. He continued serving faithfully before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunatafuta sababu. Haleluya. Ninaongea juu ya mtazamo. Paulo akiwa gerezani anawaandikia Wafilipi, kanisa la Wafilipi 4:4, tunajua sana. Anasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Hii ni barua inayoandikiwa sio watu walio katika jela, watu ambao wako nyumbani, na mwenye kuwaandikia ndiye ako jela na anawaambia furahini. Bwana asifiwe sana. Ni mtazamo tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jinsi unavyotazama mambo inaleta utofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kitu moja ninajua ya kwamba kila kitu itafanyika kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Hiyo machozi unalia itakuja kuondolewa kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kile unahitaji is to have the right perspective, ni kuwa na mtazamo ulio sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kumbuka wale maspies 12, eh? Wana wa Israeli wameshakombolewa kutoka Misri, sasa wamefika kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Basi Musa akatuma wale maspies 12, endeni msurvey nchi, mtuletee ripoti. Bwana asifiwe sana. Wote walienda na wote wakarudisha majibu. Amen. 10 kati yao wakaja na majibu, wakasema yenyewe nchi ni nzuri, lakini kule hatuwezi. Bwana asifiwe sana. Tumeangalia nchi ni sawa, iko na maziwa, iko na asali, lakini sisi kule ni kama nzige, ni kama grasshopper. Bwana asifiwe sana. Lakini wawili kati yao wanarudisha habari, Bwana asifiwe sana, ya kusema tumeenda kule, tumeona nchi na tumeona iko na majitu, lakini our God is a giant killer. Two types of people wamekuwa katika jangwa pamoja, wamekombolewa katika utumwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Wako na ahadi the same, wameenda kuspy the same. Bwana asifiwe sana. Lakini kurudi, wanarudi na mambo tofauti. Wapendwa, ni mtazamo. Bwana asifiwe sana. Ni mtazamo. Wanarudi na mambo tofauti. They are all faced with the same enemy, the same circumstances, the same God, lakini mtazamo wao. Bwana asifiwe sana. Group moja wanaangalia size ya adui. Bwana asifiwe sana. Wanaleta habari na kusema kwamba adui ni mkubwa sana. Group ya pili wanaangalia capacity ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Two groups. Moja inaona it is focused on the size of the enemy. The other one is focused on the capacity of their God. Bwana asifiwe sana. Amen. Wanasema tunaweza. Wapendwa, hii shida uko nayo, hii mambo unapitia inategemea unavyoona mambo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mambo ingine hatujapata breakthrough katika maisha kwa sababu ya mtazamo. Sisi ni kama hawa waliosema adui ni mkubwa. Wewe kila wakati unaonaga hii shida itanimaliza, na mwingine anasema Hii shida ndio itafanya niende next level. Bwana asifiwe sana. Mtazamo. Zakaria akasema, hata kama maombi yangu haijajibiwa, I will keep the right perspective. I will not lose my zeal. I will continue doing good. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hiyo ndio mtazamo unafaa kuona nayo. Leo hii nakwambia, it is the way you see it. Mungu akaambia Abraham, mahali macho yako itaona. In other words, vile hii mambo utaiona ndivyo itakavyokuwa. Hiyo shida ukiwa umeona ndio imekuja kukumaliza, itakumaliza tu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona hiyo shida ndio itakuinua, kupitia kwa hiyo shida Mungu atakuinua juu ya hiyo shida. Wapendwa, tusiishi maisha ya kushindwa. Tusiishi maisha ya kuonaga kushindwa. Hebu tuishi maisha ya kuona ushindi. No matter what is happening. Ndani yako lazima kuwa na imani that I'm going to make it. Bwana asifiwe sana. Hata dhoruba ikiwa kali, I'm going to make it. Bwana asifiwe sana. Hata nikinulikiwa na jamii yetu, I am going to make it. The right perspective. Na hii ndiyo kitu ambayo ilifanya Zakaria, he remained strong. Wakati mmoja kura ikamwangukia. Bwana asifiwe sana. Na kura ilipoangukia Zakaria, hiyo siku hiyo mambo ilibadilika katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaenda kwa ajili ya wengine, lakini Mungu akatangulia yake. Akamwambia, sasa hivi Zakaria, wewe utakuwa ni mzazi. Bwana asifiwe sana. Na hii mambo ilisumbua Zakaria sana, kwa sababu alishtuka. Bwana asifiwe sana. Malaika akasimama mbele zake akamletea habari njema. Naomba Bwana akupe habari njema siku ya leo katika jina la Yesu. Katikati ya mambo ambayo umepitia, wacha patokee habari njema, wacha patokee sauti nzuri, sauti iko na habari njema ya kwamba machozi yako inaenda kuisha, usiku wako unaenda kufika mwisho, asubuhi yako imekaribia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zakaria alimwamini Mungu kwa mambo ambayo ni impossible. Kuwa na mtazamo ulio bora ni ya muhimu sana katika maisha yako kupata breakthrough. Bwana asifiwe sana. Leo ninakuchaji, anza kuonaga ushindi. Kama ni kwa watoto yako, ona ushindi. Kama ni kwa mke wako, ona ushindi. Kama ni kwa ndoa yako, ona ushindi. Kama ni katika biashara yako, ona ushindi. Jambo la pili, ni vyema kuelewa ya kwamba kwa kila jambo ambalo linafanyikaga kwa maisha ya mwanadamu panakuwaga na kusudi. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi jiuliza, Mungu, kwa hii mambo ninapitia, kusudi lako ni gani? Kusudi lako ni gani? Maana kuna mambo itafanyika pakiwa na kusudi. Tumewahi ona ulikuwa na haraka, unataka kwenda safari, Haraka umejitayarisha, umekimbia, umefika karibu stage, ukakumbuka simu umewacha nyumbani. Ukarudia simu, ile gari ungeenda naye ikakuacha, na time ni mbaya. Anza kunungunika nini? Ukikuja ukipanda gari ingine, ile unasikia imepata ajali. Bwana asifiwe sana. Haukuelewa simu ulisahau kwa nini? Mungu aliifanya tu usahau kwa sababu alikuwa anataka kukuokoa na hiyo ajali. Umewahi uliza Mungu, katikati ya hii mambo napitia, kusudi lako Bwana ni gani? Ama wewe ni kunung'unika? Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi, lakini nataka ujue ni vyema kuelewa Kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana hii habari ya Zakaria kukosa mtoto kwa muda, Mungu alikuwa na kusudi mbele yake. Bwana asifiwe sana. Luke chapter 1 verse 14 tuende mpaka 17. Nasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. So angalia, huyu ni malaika Gabrieli analeta ujumbe. Bwana asifiwe sana. Analetea Zakaria ujumbe kumwambia sasa wewe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwa huyu mtoto, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana asifiwe sana. Sasa malaika Gabrieli analetea Zakaria ujumbe na anamwambia ile sababu hii mtoto umeona hajakuja kuja haraka ni kwa sababu Mungu pia alikuwa na mpango mwingine na huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. So anamwambia huyu mtoto atakuwa ni mtoto speciali. Bwana asifiwe sana. Maana huyu ni yule mtoto ambaye Mungu amemchagua, ni mnaziri, na yeye ndiye atakayetangulia, ndiye atakayetengeneza njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So unaona pengine Zakaria yeye alikuwa anataka tu mtoto, lakini Mungu alikuwa anakusudia ya kwamba mtoto nitakayekupea hatakuwa tu mtoto kwako, bali atakuwa ni mtu wa maana kwa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. So you see, God had greater purposes for this delay. Alikuwa na sababu ya hii kucheleweshwa kwa huyu mtoto kuzaliwa. Na wewe labda huyu Elizabeth kama angekuwa wamama siku hizi, angekuwa ameenda kwa waombezi wote. Bwana asifiwe sana. Yeah? Akinungunika, atakuwa pepo zimekemewa juu yake za laana za nini? Eh? Na hakujua the delay. God had delayed kwa sababu pia alikuwa anataka kutoka kwa hii mtoto kutengeneza njia ya kurejesha taifa la Israeli kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Double portion, kurejesha taifa la Israeli, aondoe aibu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Isaia 61, ukisoma Isaia 61 mstari wa 7 inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Bwana asifiwe sana. Huu ni Mungu anaongea, na hii ndiyo mambo ambayo alimpata Zakaria. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuotoa tu aibu. Bwana asifiwe sana. Wakati alikuja kuondoa aibu kwa familia ya Zakaria, pia akarejesha taifa lake Israeli kwake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ni ombi langu ya kwamba siku hii ya leo Bwana anaenda kukuondolea aibu. Bwana asifiwe sana.
Bwana anaenda kukuondolea aibu kama jinsi alivyowafanyia hawa. Bwana anaenda kukuondolea aibu. Luke chapter 1 verse 25, tukimalizia, inasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Bwana asifiwe sana. Alivyoniangalia Bwana. Mungu ni Mungu wa kuondoa aibu. Na anasema hivi ndivyo alivyonitendea alipopata yule mtoto ambaye pia kusudi lilikuwa kuokoa. Anasema hivi ndivyo alinitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia. Naomba Bwana angalie mtu leo. Bwana asifiwe sana. Labda uko katikati yetu, naomba Mungu akuangalie. Na kuangaliwa ni Mungu si kama kuangaliwa ni watu. Kuangaliwa ni Mungu lazima kuwe na mabadiliko. Kuangaliwa ni Mungu ni kutembelewa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu akuangazie. Wacha uso wa Mungu ukuangazie siku ya leo. Sijui ni mambo gani ambayo unapitia. Sijui ni ombi gani hii ambao umekuwa ukiomba Mungu na umeona kama haiwezekani. Lakini leo nimekuletea ujumbe ya kwamba ukimtumainia Bwana, Bwana anaenda kukuletea breakthrough. Bwana asifiwe sana. Zakaria walifika mwisho wao, mwanzo wa Mungu ukaanza. Hiyo mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui matarajio yako ni gani ambayo yamefanya ukawa hauna tumaini. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nakuletea ujumbe ya kwamba Bwana anaweza kutenda. Ikiwa alitendea Abrahamu, hata na wewe anaweza kutendea. Ikiwa alitendea Hajiri, hata na wewe anaweza kutendea. Ikiwa alimtendea yule mzee ambao miaka 38 aliishi na ugonjwa akitarajia watu, Yesu akaja siku moja akamwambia, chukua godoro yako uende. Hata na wewe inawezekana. There is nothing that is impossible with God. Everything is possible with him. All we need is the right perspective. Ni mtazamo mbora. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, kile kimefanya tukose breakthrough katika maisha yetu ni kuwa na mtazamo wa kuonyesha kana kwamba Bwana atashindwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo situation uko naye ni kama umeshamaliza hizo story, unasema hapa Bwana hawezi. Bwana asifiwe sana. Naomba katika jina la Yesu, Bwana akupee breakthrough. Bwana akuangalie. Bwana akuondolee aibu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.